Tunalifanyia kazi ni kuona kwamba Watanzania watashiriki vipi kwenye eneo la ajira, hasa ndani, wajengewe uwezo waweze kushiriki kwa maana ya wale wenye ujuzi na wale wasiokuwa na ujuzi. Lakini kuna eneo pia la matumizi ya malighafi tuliyonayo. Tuna rasilimali tunazo za ndani ambazo zinaweza zikatumika huko kwenye miradi mikubwa ambayo inatekelezwa. Lakini pia napo nakuta Watanzania hatujajiandaa vizuri sana. Tuna uzalishaji ambao unafanyika, lakini unaweza kuta kwa kiwango kidogo sana kulinganisha na mahitaji halisi yanayokwenda kwa. Kumbe tunahitaji sisi wenyewe kujipanga ndani, lakini pia kushirikiana na wenzetu ambao hata wanaotoka nje, basi ili tuweze kuzalisha kile hapo kukidhi mahitaji ya kule ambako uwekezaji unapofanyika. Sasa kwa muda mrefu kama taifa tumekuwa tukifanya hilo zoezi la kuwashirikisha wananchi waweze kushiriki kwenye uendelezaji wa mambo mbalimbali kiuchumi. Lakini kuna sekta nyingine ambazo kama taifa tumekuja kuzianza hivi punde. Kwa mfano kwenye sekta hizo za madini, sekta ya oil na gesi ni sekta mpya kwetu sisi. Kwa hivi ushiriki wa Watanzania bado uko chini ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hivyo sekta hizi zilipokuwa zimeanza, iliwekwa taratibu, kuna sera na kuna miongozo fulani fulani ambayo inafanya kazi kwenye hayo maeneo. Lakini uwekezaji sasa hivi kama taifa unaenda kwenye sekta zaidi ya sekta hizo za ya madini na sekta ya gesi. Kwa hivyo tunakuta kwamba Watanzania wanahitaji kutayarishwa au kuandaliwa ama kushirikishwa, waone namna gani wanashiriki katika hayo maeneo.
Kama taasisi tunafikiri kwamba ni muhimu sana kwa taifa na ni muhimu kwa sababu inawajumuisha wadau ili tuangalie kwa pamoja ni namna gani tunaweza ikatengenezwa sera jumuishi ambayo itaweza kututoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ni namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kikamilifu na kunufaika na miradi mikubwa, lakini bila kusahau kwamba hakuna mradi wowote mkubwa ambao hutegemei kilimo. Kwa kilimo tunaitazama kwamba ndio sekta mama inayobeba sekta zote. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba mazingira ya biashara, mazingira ya kufanya shughuli zozote za uwekezaji zijumuishe sekta ya kilimo.
Ya management skills. Kwa hiyo ili kampuni zetu za ndani au ili Watanzania wafaidike na uwekezaji, wafaidike na local content, ni lazima kampuni zetu za ndani zisaidiwe. Matajiri hutengenezwa na tunasema tunatengeneza matajiri wa Tanzania ni makampuni, sio mtu mmoja binafsi. Sasa kampuni ya Tanzania inatengenezwaje kuwa tajiri? Tutatengeneza kuwa tajiri kama tutaiwezesha ili iweze kufanya biashara na hawa wawekezaji, ili iweze kufanya biashara na hawa contractor wakubwa. Watafanyaje biashara? Ni lazima tuwalifti wawe na teknolojia sawa, tuwalifti wawe na management sawa, lakini pia tunaweza tukafanya makusudi kabisa ili kampuni hii tuipe tenda ya kujenga reli, ni lazima ifanye biashara na iwe sheria, kwa sababu sisi saizi kwetu tunakuwa kama msaada. Kampuni yetu kupewa tenda inakuwa kama tunaisaidia kama msaada, lakini inatakiwa iwe na sifa ya kufanya.